Pia napenda kutoa pole kwa Watanzania wote kwa msiba mkubwa uliotukuta. Pia napenda kutuma salamu kwa Wamalawi. Da, sababu Malawi wananitafuta sana. So Azam wanafika.
Na Azam inafika tena.
Azam nasifike, na Azam sehemu zote, na kamata sehemu zote. Napenda kuambia ndugu zangu wa Tanzania kwamba niko safi, niko fiti, niko sehemu zote, niko vizuri. Kwamba tarehe 26 kwa upande wangu mimi naona kama inachelewa hivi tarehe 26. Sijui kwa mabondia wenzangu, lakini kwangu mimi naona kama inachelewa vile, kwa sababu namshukuru Mungu timu yangu yote ishanisimamia mpaka kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwamba niko safi, niko fiti, kwamba siwezi kusema kwamba nitampiga knockout raundi ya ngapi au nitampiga nitamuua. Mimi sijafundishwa kuua. Alafu yule unaweza kuwa na dhambi.
Dhambi nazitaka kweli.
Ah, huwezi, hamna kocha anafundisha kuua. Kocha anafundisha kupiga. Knockout inatokea tu. Knockout inatokea tu automatically, mtu anapigwa knockout. Labda ni bondia mmoja tu duniani anatokeza, anaweza akajua na kupiga knockout umalize raundi, labda raundi ya 5 na 6 alikuwa Mohamed Ali peke yake. Hakuna anatokea mpaka muda huo. Mpaka sasa hivi tunaongea vizazi vyetu. Hamna bondia anaweza akatokea kwamba nitampiga knockout. Nasema kwamba ikitokea knockout nitampiga kichapo, ikitokea knockout basi nitampiga. Alipokaa target yangu nitampiga knockout. Najua ni bondia mkali, lakini ni mkali mara mbili yake. Mimi ni mkali mara mbili sana, ni bingwa na nitaendelea kuwa bingwa. Unajua kuwa bondia ni kitu cha kawaida, ila kuwa champion, kuchukua title ni kazi. Mabondia wako wengi. Mabondia wako wengi. Yaani wapo wengi wengi, watu ndugu yangu Lenya ni bondia, ila kuchukua title ndo tatizo. Lakini nashukuru Mungu kwamba mimi ni champion, nina title kibao mpaka zingine sasa na hapa watoto zangu wanachezea. Kwamba napenda kuambia tarehe 26 mwezi huu wa pili, ndugu zangu wote wa Makonde wenzangu walikuwa Dodoma, karibu pale Morogoro, tunafanya kazi zetu za wamachinga, kuuza nguo, viatu. Najua na imani kwa maombi yenu mnaoniombea, wazazi wangu wote, naamini nitakuwepo Dodoma. Najua Watanzania wengi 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 wanapenda kuona ladha ya familia ya Cheka ikiwa kwenye ringi, kwa sababu naamini kwamba mabondia tupo wengi, ila kuonesha ladha ya mchezo ndo tatizo linapotokea. Nadhani wengi hamjanielewa. Yaani mabondia tupo wengi, ila kuonesha ladha ya mchezo. Bondia anaweza ukacheza pu pu kampiga mtu, ila kuonesha ladha ya mchezo kashinda, lakini ladha hamna. Lazima kuonesha ladha ya mchezo. Ila napenda kumwambia ndugu yangu Salumu Chazama kwamba ali Tanzania hajakuja makao makuu kuona bonge letu kubwa, ila nitampiga kipigo ambacho cha paka mwizi au cha panya yule mboga ya mtu mwenye njaa afa akakamatwa, kichapo chake nadhani mnakijua. Nitampiga kichapo ambaye hajawahi kupigwa. Nashukuru sana.